Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali kupoteza vitu hivi vitatu katika maisha yako. Ni vitu muhimu sana katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usikubali kupoteza vitu vitatu katika maisha yako. Kitu cha kwanza, usipoteze kuzaliwa upya kila wiki. Kila wiki hakikisha kuna badiliko la kiakili na kiroho ili uweze kukubalika na Mungu na watu wanaokuzunguka. Hakikisha kila wiki kuna kitu kipya unawekeza kwenye akili yako, unawekeza na kwenye roho yako. Kile kitabu cha Luka ule mlango wa pili mstari ule wa 40 na ule mstari wa 52, Biblia inasema hivi: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu. Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Siku zote katika maisha yako, hakikisha kila wiki unazaliwa upya. Mtoto Yesu, Biblia inasema akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Anazungumza akili na roho yake. Katika maisha yako huwezi kwenda mbali katika maisha yako zaidi ya ufahamu uliokuwa nao. Kwa hiyo lazima uongezeke ufahamu kila wiki. Kila wiki hakikisha ufahamu wako unaongezeka katika akili na katika roho yako. Kwa kadri unavyoongezeka ufahamu, unaongezeka nguvu, hekima inaongezeka. Sasa ufahamu ni nguvu, hekima ni nguvu, ni silaha kubwa sana kwenye maisha. Ukiwekeza katika roho yako, unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Ukiwekeza katika akili yako, unaongeza uweza wako wa kutawala na kumiliki katika uso wa nchi. Inakusaidia kujua njia ya kupita na njia ambayo hutakiwi kupita katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo ongeza kwa bidii zote ufahamu. Nikupe mfano mmoja utakusaidia. Unataka uitawale fedha na hautaki fedha ikutawale. Siri iko hapa. Hakikisha unazaliwa upya. Lazima uwekeze katika maarifa ya fedha. Uijue tabia ya fedha kiakili na kiroho. Ukishawekeza maarifa ya fedha, ukajua tabia ya fedha kwenye akili na kwenye roho yako, manake utakuwa na uwezo wa kuitawala fedha. Utakuwa na uwezo wa kuielekeza fedha ifanye nini kwenye maisha yako. Chochote ambacho kinakusumbua katika maisha, wekeza katika ufahamu, utakishinda.
Kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Maana yake ongeza ufahamu. Hema yako inaongezeka pale unapoongeza ufahamu. Kwa hiyo unapozaliwa upya inakusaidia kuacha kuishi kwa mazoea. Unapozaliwa upya kuna kitu kinatengenezwa kwenye maisha yako. Kimojawapo ni tabia. Tabia inabadilishwa, inakuwa tabia ya washindi. Tabia ya kifalme inaumbika ndani yako, na utaanza kuona vitu kwa upya kabisa, na vile ambavyo vilikufa kwenye maisha yako vitafufuliwa, kwa sababu umezaliwa upya kila wiki. Kwa hiyo kila wiki hakikisha kuna kitu kipya kwenye akili yako na kwenye roho yako. Jambo la pili, usipoteze kujua kwamba anayeweza kuyabadili maisha yako ni Mungu na wewe mwenyewe. Hii itakusaidia sana. Usiweke tumaini lako kwa watu, bali kwa Mungu. Hii itakusaidia kutafuta kumjua sana Mungu, kwani ustawi wa maisha yako ya leo na ya kesho isiyo na majuto au kilio iko mikononi mwa Mungu. Kile kitabu cha Mithali 8:18, Mungu anasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo ukishajua kwamba Mungu peke yake ndo ana uwezo wa kubadili maisha yako, ambayo yatakupa heshima, ambayo yatakupa utajiri udumuo, itakubadilisha sana. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako usikubali kupoteza jambo hili, kwamba Mungu peke yake na wewe ndio unaweza kubadilisha maisha yako, hakuna mwingine. Unapita mahali pagumu kiafya, kiuchumi, usihangaike kutafuta mtu awaye yoyote, mtafute Mungu ambaye ana njia nyingi za kukutoa mahali hapo kukuingiza mahali pengine. Mungu ndo mwenye majibu ya maisha yako. Yeye akisema hakuna wa kuzuia. Yeye akikushauri ukapokea ushauri wako ukauweka kwenye matendo, hakuna wa kuzuia usikufanikishe. Mungu peke yake ndio ana uwezo wa kukuinulia watu, wa kukushauri, kukuelekeza, kukufundisha. Wewe usitafute watu, utaingia kwenye tabu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukufanikisha wewe isipokuwa Mungu. Na Mungu anaweza akatumia watu, lakini anayetenda ni Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo usihangaike kutafuta watu, acha Mungu akutafutie. Hii itakusaidia sana kuwa na nidhamu kwenye maisha, kusikiliza, kupokea, itakubadilisha sana. Kwa hiyo usije ukapoteza kitu hichi kikubwa. Anayeweza kubadilisha maisha yako ni Mungu na wewe mwenyewe. Kwa hiyo usihangaike. Majibu yote, maswali yote uliyokuwa nayo yako kwa Mungu. Yeye ndio anayewajibika na maisha yako na wewe mwenyewe. Ukimwacha, manake umeamua kupoteza maisha yako, ukaamua kutafuta utajiri kwa njia zako. Huu utajiri ukiupata hautadumu, utakuwa na majuto ndani yake. Kwa hiyo usipoteze kitu hichi cha thamani sana kwenye maisha yako. Jambo la tatu ambalo usikubali kupoteza katika maisha yako, usipoteze kujua kuwa Mungu hakutesi. Anaporuhusu upite mahali pagumu, hakutesi, bali anakuandaa kwa mambo makubwa juu ya kesho yako. Hivyo mwamini Mungu katika mpango wake. Yusufu ni mfano mzuri, aliota ndoto juu ya kesho yake itakavyokuwa. Akapita mahali pagumu sana. Dharau ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Alisemwa vibaya sana. Alikosokoswa na kifo. Aliingia jela. Alipita mahali pagumu mno Yusufu. Lakini Mungu alikuwa mtesi Yusufu. Alikuwa anamwandaa kwa ajili ya mambo makubwa ya kesho yake. Na wewe kwenye maisha yako unapopita kwenye mambo magumu, usije ukawaza hata siku moja kwamba Mungu anakutesa. Mungu hakutesi. Kama Mungu ameruhusu, Mungu hakutesi. Na kama unapita kwa sababu haukutembea katika utaratibu wa Mungu, Mungu atakusaidia kujua kwamba wapi ulianguka. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usiangalie maumivu unayopitia, usiangalie nyakati ngumu unazopitia, bali angalia kusudi la Mungu juu ya maisha yako ya sasa na ya kesho. Kile kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa pili na wa tatu, Biblia inasema hivi: upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo unapopita kwenye moto kuna matengenezo yanafanyika. Kuna vitu vinakufa, vinateketezwa, na kuna vitu vinazaliwa upya ambavyo vinakufanya uwe mtu yule ambaye Mungu anataka uwe. Ule mstari wa tatu unasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo maisha yako Mungu ndiye anayaandaa. Kwa hiyo kubali, usije ukasahau kwamba Mungu amtesi mtu. Hakutesi. Mungu hajawahi kumtesa mtu. Hii itakusaidia kuwa na moyo wa shukrani. Hata unapopita kwenye mambo magumu, utamtukuza Mungu na kumuinua, kwa kuwa ananiwazia mema, anakuwazia mema. Kwa hiyo kwa kadri unavyomtukuza Mungu, manake kile ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili yako, unafupisha muda, unafupisha muda. Utamwelewa Mungu, utamsikia Mungu, kwa sababu unamfurahia Mungu katika hatua anazokupitisha kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Haya mambo matatu usije ukasahau. Mungu akutunze na Mungu akutetee. Amen.